Kwa majina anaitwa Mwajibu Sungwe. Mimi ni mwanachama kutoka tawi la Azimio shina namba 11. Kiukweli siku ya leo ni siku nzuri sana sisi kwa wana CCM wa kata nzima ya Goba. Hii siku tumeifurahia kwa sababu katika historia za viongozi na wagombea wote ambao walishawahi kupita, Angellah Kairuki leo yeye ametengeneza historia katika kata yetu, kwa sababu huyu mama yeye amekuwa ni mama mwenye shukrani sana, licha ya kupata na wadhifa wake ambao waliokuwa nao, lakini akasema hapana, leo lazima niende nikazungumze na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu kata ya Goba, ili niende nikatoe shukrani zangu kwao kwa lile ambalo walinifanyia tarehe 29. Basi sisi kama wanachama tumefarijika, na kama mnavyoona leo shughuli yake ilikuwa sio ya kitoto. Mheshimiwa amejipanga, mkutano ulikuwa mzuri, mkutano una utulivu, na katika asilimia 99.9 ya wajumbe wote waliopiga kura leo wamekuja kumsikiliza Mheshimiwa Angellah nini anatuambia. Alituahidi mambo mengi na baadhi ya ahadi zake ameshazianza kuzitekeleza na tumezishuhudia kwa macho, sio kwa kuhadithiwa, kwa macho. Kwa hiyo basi hili jambo kubwa ambalo mheshimiwa amekuja kuzungumza na sisi na kutoa shukrani, alhamdulillah, tumemsikia na tumekula tumeshiba. Yani kiufupi, mimi binafsi nimefarijika sana sana. Namtakia tu kila la heri katika kazi zake za utekelezaji wake wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Kevin Rafael Malaga, mchakalikaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Tuko hapa kwenye shughuli ya mheshimiwa mbunge ambaye kimsingi ndiye waziri wa mawasiliano Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki amekuja hapa kuwashukuru wanachama. Kwa nisemeje sijui. Kwa kawaida ni jambo la heri sana kwa sababu tumezoea wanasiasa wakishaomba kula wanakimbia, wanarudi tena bado siku mbili tatu wanakuja kuomba kula tena, lakini huyu hata miezi 3 haijakatika kasharudi. Kwa hiyo niseme tu ni mwanzo mzuri, tunamuombea Mungu kila la heri katika azma yake ya kuifanya serikali na Chama cha Mapinduzi hususan kata ya Goba inakuwa imara. Mengi yamezungumzwa, lakini umeona nia yake ya dhati kabisa katika kukisaidia chama akiwa kama mneki amesaidia pale milioni 10 taslimu. Wewe unaweza mwandishi wa habari, milioni 10 taslimu. Ofisi imeungua pale, ametoa milioni 10. Kwa hiyo ofisi inaenda inajengwa upya, lakini tayari kabla hata hajawa mbunge alishachangia tawi la Kunguru milioni 4 taslimu. Hiyo ni pesa, mwandishi wa habari eh? Sasa nani kama huyo? Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Angellah Kairuki zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya tele ili aweze kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Kuelewa kwa sababu naona kama biliani biliani, yani biliani biliani, kuna kuku pale, I say hatari hatari tupu. Mimi binafsi kama wiki 2 hiki ndio chakula changu bora, sababu kuna mchanganyiko wa kuku, nyama ya ng'ombe, kuna kachumbari kachumbari pale, lakini pia wapishi hawajasahau matunda, kuna matikiti maji, kuna ndizi, ewa foili, ng'ombe wamechinjwa. Kwa hiyo niseme tu huu ni ujumbe kwa mawaziri wote walioteuliwa na Dr. Samia wamuige Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, ni chuma kweli kweli. Kamati kuu haikufanya ajizi kurudisha jina lake ili sisi wapiga piga mboyoyo tumchague awe mbunge wa jimbo la Kibamba.
Naitwa Donata Nyoni, mjumbe wa halmashauri kuu UWT kata ya Goba. Leo tunafurahi, tumefanyiwa sherehe ya shukrani na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, mama yetu Angellah Kairuki. Tunasema asante sana mama. Tumechagua wabunge wengi ndani ya jimbo letu la Kibamba, lakini haijawahi kutokea. Hii ni mara ya kwanza. Mama ni mnyenyekevu, mama upo karibu na jamii. Tunasema asante, asante sana sisi kama wanagoba, sisi kama wakina mama. Mama Kairuki hakuna mwingine. Kibamba oye! Kairuki oye! Songa mbele mama. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu na afya tele, uweze kuyatekeleza yale yote ambayo umeyadhamiria katika jimbo hili la Kibamba. Asante mama, tumekula wajumbe, tumekunywa, tumefurahi. Karibu sana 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 ndani ya kata yetu ya Goba. Kairuki oye!
Shughuli ya leo ya Mheshimiwa Waziri wetu ambaye ni mbunge wetu pia mneki wa Halmashauri Kuu Taifa ya kuja kuonana na wapiga kura wake kwenye kata ya Goba na kupata riziki kwa pamoja, kuwashukuru kwa kupata fursa ya kuchaguliwa Kuwa mbunge na pia kuwa waziri. Kwa kweli sisi binafsi, mimi mwenyewe binafsi ambaye pia ni Nuru Damson Angacharo, ni mjumbe wa kamati ya UWT kata ya Goba, lakini pia nilikuwa ni mteule wa kampeni ya ushindi kutoka UWT wilaya ya Ubungo. Tumefurahi sana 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 na zaidi kwa sababu ni jambo la kihistoria. Ni wabunge wachache, ni waziri wachache ambao wanachukua jukumu kubwa la kurudi kwenye majimbo yao, kurudi kwenye kata na kuwashukuru wapiga kura wao. Lakini sambamba na hivyo, tumepata riziki, tumekula, tumekunywa, tumecheza. Haitoshi, ameweza pia kutatua changamoto nyingi mbalimbali ambazo ameahidi kwamba atazitatua kama alivyokuwa ameahidi kipindi cha kampeni, lakini kwa sasa hivi anaenda kuzitekeleza. Miongoni mwa changamoto hizo za Goba ikiwa na pia kukamilisha baadhi ya barabara, miundombinu ya barabara, kukamilisha mambo mengine tena ya shule. Ameahidi kwamba atapambana ili kuweza kuongeza pia shule. Namshukuru Mheshimiwa Kairuki, amesema anaenda kupambana ili kutatua changamoto ya maji. Maji ni tatizo kubwa kwa wananchi wa Goba, na mama yetu Mheshimiwa waziri wetu kipenzi Mama Angellah Kairuki ametuahidi kwamba atahakikisha kata zake zote sita ikiwemo na kata ya Goba swala la maji linaenda kutatuka. Ametoa kiasi cha milioni 10 kwa ajili ya tawi moja ambalo liliunguliwa na nyumba kipindi cha uchaguzi, lakini ameahidi kuwasaidia UWT watoto wenye mahitaji mbalimbali, walemavu. Amesema wajumbe wawaorodheshe watoto hao na kisha atawapata fursa kuja kuwaona. Binafsi nampongeza sana.